Hello, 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 Mpira 90 Plus fans. Tuliwaambia sahii tumerudi, tulirest, sahii tumerudi na moto.
Tuchere. Sahii tumerudi na ubaya. Niambia hata watu naitwa nani?
Mi naitwa Chelsea,
Mimi naitwa Kevo by the way, Kevo. Kevo, mimi naitwa Kevo.
aka
Sijui kidadi. Mambo iko hivyo.
We are back.
We are back leo, by the way, leo we are back na tunataka tuongele CHAN.
A special segment.
Leo tunataka tuongele tu CHAN by the way, ni kubwa sana. Ni tournament kubwa sana by the way tunaenda kuhost.
Imagine. And we are very excited.
Final na finals unajua zinachezwa wapi?
Hapa hapa Nairobi,
Hiyo lazima tunaenda kuona hiyo finals. Inachezwa Nairobi. Third place inachezewa Uganda, opening ceremony iko TZ.
Uganda, TZ.
Si ndio? Congratulations.
Unaona kaa sisi ndo tumepata hapa sisi ndo tumepata mguu ya kuku.
Congratulations pia kwa government, imefanya job poa kutengenezea maviwanja.
Wamefanya kazi mzuri. Kasarani looks very nice.
Inakaa poa sana. Hata Nyayo. Na najua by the time tuna host finals, by then ni opportunity poa sana hata kwa wachezaji. Itakuwa ni opportunity poa sana kwa wachezaji.
And it's the first time Kenya okay, tumequalify by default juu host of kucheza automatically.
Ni tumequalify. Lazima ucheze.
But ni good exposure juu some of you, hebu tuone kama mnajua history ya ball kidogo, wale football enthusiasts.
Ati?
Ni many, eh?
Ati hiyo ni nini?
Football enthusiasts, mafans wa ball wenye wanakumbuka, hebu andikeni hapo kwa comment section kama mnajua some of the players wenye walionekana kwa CHAN wakakuwa signed to European clubs.
Wamedu nini? Nilikwambia usinipeleke mbio na my English.
Hebu tuone mnafika wapi, acha tuwa challenge tuone.
Sawa, alafu
Mwenye na the first five people kutupatia names za watu walionekana CHAN specifically na wakapata contracts Europe, next video tunawapatia shout out.
sawa, hebu niambie CHAN ilianzia wapi?
CHAN ilikuwa idea ya CAF.
Hii CHAN ilianzia wapi? Ilikuwa idea ya CAF.
CAF. CAF in full ni
Nilikwambia nakwambia nini kiisha. Nakwambia video ikiisha nakwambia inamaanisha nini.
video ikiisha.
But lakini kabla ishe, hebu nataka uniambie ya CHAN kidogo.
Tuingie history lesson.
Hebu elezea watu CHAN ilianzia wapi?
Acha tuweke kofia ya mwalimu kwa kichwa.
Weka kofia hiyo.
So, in September of 2007, CAF officials sat down and came up with the idea of a local version of AFCON.
Ambia watu
And by local, not for one country, for Africa. AFCON is open to wachezaji international, African nationals playing in international leagues. CAF CHAN specifically, sahi tunaita Total Energies CHAN, is specifically for African players playing in their local national leagues. So watu kama wewe before uanze kuenda kucheza nje,
Sasa ndo ni kama walikuwa wanafuata for local players wa showcase talent zao juu.
it is meant for so squad haiko allowed, mtu mwenye anacheza nje is a no go.
Mtu anza nje tu.
Na nje, by nje namaanisha unaweza kuwa we ni Mkenya na unacheza TZ, hauchezi in your local league, hauwezi cheza CHAN, you don't qualify.
Nje hata TZ, hata TZ wewe ni pro uchezi. Uchezi CHAN. So it was according to you ilikuwa idea poa sana kuanzisha CHAN.
It is.
Kupatia local players exposure, ni exposure, si ndio? Na shika shika English, ni hivyo tu.
Tunafika. So the idea behind it is good because tunajua football iko na politics and most coaches Africa si teams nyingi ziko na local coaches coaching their national team.
Kweli.
Wata prefer kuita mtu mwenye amecheza international level. By international maanisha Europe obviously at most, na wengine America, Canada and the likes. So utaprefer kuita hao, but hao wataitwa squad AFCON nini.
Kweli.
There's no ground ya kuita tu hao watu unaona kwa league kila weekend. Hawana ground ya kujieka internationally. So CHAN is there. It is shown all over the world for local players. So kutoka hapo, some of them over the years wamepata contracts Europe in some of the biggest clubs mnajua. Comment hapo chini kama unajua player alionekana CHAN, hapo ndio ilikuwa breakthrough yake, mwenye sahii bado ako huko. Wako kadhaa.
Aya. Aya, CHAN ikianza wali come up na teams ngapi? Teams zilikuwa ngapi hiyo edition ya kwanza ya CHAN?
They were 8.
8 teams.
Lakini haikuwa, what's the word? Haikuwa biased.
Haikuwa biased. How do you mean?
I forget the names za hizi vitu. Please ni correcting hapo chini ama wewe niambie. East Africa tuko na CECAFA.
Tuko na CECAFA.
So West Africa, I forget the name.
Lakini South Africa kuna COSAFA.
COSAFA.
Unajua South timu za South Africa kuna COSAFA.
So wao wako na zone A and zone B. So ilikuwa ka playoffs of some sort.
Ilikuwa ni kama vile CECAFA inachezwa, alafu winner wa CECAFA anaenda alienda CHAN.
CHAN.
So kwa hii point winner wa CECAFA ilikuwa TZ. So TZ Ili represent East Africa.
Au walienda ya kwanza. East Africa. So
Aya, nini nani represent nini? South Africa?
South Africa walikuwa na Zambia.
Ni Zambia.
Au wenyewe hawakucheza South Africa.
Zambia na Zimbabwe.
Zambia na Zimbabwe. So mmoja alishinda zone A na mwingine zone B.
Na mwingine akashinda zone B.
Of which sielewi juu hao ni neighbors.
Hiyo ni poa.
So sijui vile wako zones tofauti.
Aya, West Africa.
West Africa pia kuna zone A na zone B. Walikuwa na teams mbili.
Oh. Oh, timu mbili. Na naona ni Senegal, Ghana.
Na Ghana. So hizo ni Senegal, Ghana, Zambia, Zimbabwe, TZ. Hizo ni tano. Bado tatu. Tatu North Africa. North Africa wanaitwa nini?
Hiyo sijuagi jina zao.
Mimi nasemaga tu Waarabu. Ah, sorry.
Aya.
But au na automatically they decided to host, but North Africa walikuwa represented by Libya.
Ivory Coast pia. So hizo ni ngapi?
8.
Hizo ni team 8. Hizo zilikuwa teams 8. Na
Oh, Central Africa. DRC ndio iliqualify.
Congo, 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 Congo. DRC ndio qualify. Hiyo ni poa.
Au ndio walienda kucheza. So that was the first 8 teams. Au ndio walianzisha CHAN, so to speak.
CHAN. Hizo ndio teams zilianzisha CHAN. Na naona pia naona CHAN ikianza haikuwa na mabao mob. Top scorer alikuwa na mabao ngapi?
Tukaa top scorer wao walikuwa na bao 5. But tournament mzima no jo, three of those ilikuwa hat-trick kwa group stage.
Tournament mzima. Kwa game moja.
Anaitwa
Ah, hiyo jina yake hiyo jina yake ni ngumu.
iseme tu vibaya, lakini anaitwa nani?
Hiyo anaitwa Given Singuluma. Si ndio?
Iko sawa, sijui kama if kama watu wanaelewa French, if he has butchered the name, we apologize in advance.
Given Singuluma. Ndo alikuja kwa top scorer. Hebu tuambie hapo.
Tuambieni vile inasemwa. So ilikuwa bao 5, but alionekana.
After tournament.
So during the tournament
Of course ukikuwa top scorer kwa tournament kama hiyo, of course huwezi kosa, hautakosa kuonekana.
huwezi kosa kuonekana. But the good thing, alikuwa country gani?
Alikuwa Mzambia.
Zambia. So unaona alionekana na hata hakuwa kwa the winning team,
Alikuwa but alikuwa na bao tano.
but alionekana. So it was a good idea. So it came to fruition.
Sasa so after hapo alipata team. Alipata team better.
Najua yeye ndo amechezea TP Mazembe.
TP Mazembe after hapo ndo TP Mazembe kamsign.
I think so, after hiyo ilikuwa breakthrough.
Basi hiyo ni poa. TP Mazembe pia ni timu ilikuwa ina poa sana Afrika.
Ilikuwa
TP Mazembe hiyo ni big, hiyo ni umesikia tu?
Gen Z nimeisikia, lakini nimeisikia na sijaiona.
Ni wakali, walikuwa wakali, walikuwa DRC walikuwa wakali. Lakini siku hizi hata siwasikizi. I don't know what happened.
Finances ama hiyo political unrest.
Hizo tu hizo ma political unrest hizo ziko huko kwao.
Alafu sasa
Ambia nataka tena uniambie nini zilihostiwa na stadiums ngapi walihost CHAN?
I'm not a French speaker, si mdomo changu. Najua ilikuwa Abidjan na Bouake. Ya Abidjan najua jina tu ya kwanza ya stadium, sijui jina full, najua ni jina refu, najua tu inaitwa Stade Felix.
Sasa ni unajua tu Felix. Oh, si Felix ni Felix. Hiyo ni
Najua inaitwa Stade Felix iko Abidjan, na ingine inaitwa Stade Bouake na iko city inaitwa Bouake.
Walitumia ni kama Nairobi na kitu kama Nakuru, si ndio? Hawakutumia city moja.
Tukitumia actual distance ni kaa Nairobi na Coast.
Ni mbali. Zile
Moja iko to the south, ingine iko katikati ya country.
Abidjan si ni capital city.
So Bouake iko somewhere to the south.
Aya, group A ilikuwa na Zambia, Senegal, Tanzania, Ivory Coast.
Hiyo sikuwa nazikumbuka. Hizo sikuwa nakumbuka.
Aya, group B ni Ghana, DRC,
Nani mwingine amebaki?
Zimbabwe na Libya.
Libya.
Sasa kwa hizi nini timu mbili ndo zina qualify
For finals.
for semifinals, kwa semifinals kwanza.
For semifinals, playoffs, third place, nani alishinda? Zambia, I think.
Zambia ndo ilishinda third place.
Walicheza na Senegal. Senegal, nickname ya Senegal national team ni watu wanaoitaga
Teranga Lions ndio. Si ndio ama ni nini?
ni
Teranga Lions wanajitaka hivyo. Ile pia Senegal walicheza playoffs na Zambia.
uko rada na Zambia in third place.
Hiyo ni third place. Which nini wakashinda.
Zambia wakashinda. Of which sahii hiyo game ikarudiwa sahii, unaona kama Senegal wanaweza shinda kweli na Zambia.
Kushindwa unaona Senegal ni vile unasema unaona Senegal hawana manini wengi.
Hawana nini, ligi yao si deadly.
But true.
Ligi yao nini, wako na internationals wengi.
International players wazuri.
Sidhani hata kama wao ni nini watasumbua sana CHAN, lakini kama AFCON, hata ligi yao unaona?
Lakini wanachezaga vizuri. Oh, lakini hizo ni AFCON na World Cup. Kai.
Unaona hata ligi yao si, nadhani hata Kenya labda tumewashinda. Sababu Kenya tumeshinda, tunajaribu.
True, Kenya tukisema ukweli tuko na mashida mingi, lakini ball mpira tunajaribu sana.
Haya, hapo pia kuna mchezaji alikuwa nini, DRC ndo alishinda hiyo,
DRC won and by the way, this was their first trophy in over what, 17 years or so. It was their first trophy ever as a national team.
kushinda.
Wachana hata uweke AFCON, uweke nini. It was their first trophy walikuwa wameshinda in roughly more than either 17 or more than 17 years. So ilikuwa big deal.
So ili mean a lot kwao sana.
Na nickname ya DRC ni
Nickname ya DRC?
ya team.
Ah, hiyo sijui.
Ah, ah, ah.
Wanajiita
Pia hata nikupatie clue, ni mnyama.
DRC?
Mnyama unajua.
Ni nini? Ah, ah, ah. Mnyama gani?
Kuna wimbo.
Fimbo, sijui fimbo la.
Aya, anasemaga nini? Ndio ni fimbo. Anasemaga
Ah, ah,
hiyo wimbo inaitwa nini?
sijui wala, hebu niambie.
Producer akusaidie.
Producer. Hebu niambie ni
Hiyo fimbo. Producer, ile wimbo ya fimbo na fimbo amekwama, sitaki kumpatia answer. Nickname ya DRC national team.
Wanaitwa Leopards.
Mm.
Kama FC, thanks. Haya, kumbe hiyo ni nini moja. Wamekaa kushinda, walikuwa wamekaa kushinda tu kama FC.
Wanaitwa Leopards.
Sio sasa wamekaa kushinda. Walikalia tu.
Umeanza shade.
Sasa kwa hiyo tournament kuna mchezaji pia alikuwa anaitwa Trésor Mputu.
Tresor.
Trezo ni Trezo na alikuwa mkali huyo mchezaji, alikuwa mkali sana.
Hii chani itafanya itabaki umejifunza French juu ku pronounce butcher.
Ah ah, sasa hatutasumbuka juu hawakushinda tena, hawatatusumbua tena, watatusumbua na pronunciation.
You will butcher people's names.
Nini Trezo alikuwa mkali, hata kuna time Arsenal ilikuwa inamtaka.
Tresor Mputu. Mi nilikuwa naangalia hizi vitu, sahii yuko retired.
I think ako sasa anafaa kuwa amesha retire. Kama mimi nimeretire na Trezo mimi kumsikia.
Yeye ndo alikuwa captain hiyo time.
Yeye alikuwa captain wa nini ndo na nini pia alikuwa inamtaka.
Nani?
Arsenal.
Hamkumweza kumafford ama nini ilifanyika?
Hapana, ilikuwa na do hiyo team, alikuwa TP Mazembe by then. Sasa present.
Ilikuwa pesa zaidi kuliko Arsenal hiyo time. 209.
Walikuwa na do mdosi walikuwa na do sana.
Lakini Arsenal mko broke bado.
Mchezaji hata si maneno na brokenness, ni mdosi wa TP Mazembe alimwambia usiende Arsenal, pesa unataka ndakupatia na uko home.
Kao
Unafanywa kila kitu. So unaona hiyo time unaona vile TP Mazembe alikuwa sawa.
walikuwa sawa.
By then labda ndo kwa maana labda walikuwa wanashinda hizi machana. Kwa sababu local players wao wengi walikuwa wanacheza hiyo local league yao, hiyo TP Mazembe ilikuwa na standard ya juu sana.
Walikuwa na ilikuwa standard ya juu. Ha.
So unaona sasa team kama unaona team kama sasa kama Morocco si wanakuja kucheza Kenya, CHAN na South Africa, hizo ni team wachezaji wao wengi wachezaji nje
Wanacheza wana better league yao.
wanacheza kwa ligi yao, so itakuwa ngumu sana mpaka nani amerudi kucheza local league. Huyu alikuwa Man U, anaitwa nani
Mgani?
huyu Morocco,
Morocco
Amrabat, sasa anacheza Wydad Casablanca.
amerudi kucheza home.
Wydad Casablanca anacheza hata hizo ma hizi ma nini zinaendelea Club World Cup, so anakuja kucheza CHAN.
Nilikuwa Club World Cup vile Egypt wanafanya vile Egypt wanacheza, I feel like nini CHAN iko twisted in their favor naturally. Egypt hiyo Al Ahly, it's one of the most decorated clubs in Kenya, in the world.
Egypt, Al Ahly wengi si ni Egyptians. Sundowns in Africa, Sundowns pia.
Sundowns, Kaizer Chiefs wakishikanisha Kenya tusiaibike tafadhali, hii ndio mara ya kwanza tumequalify, tafadhali tusiaibike.
Sundowns hiyo ni South Africa. Itakuwa noma, itakuwa noma. Itakuwa noma. But jaribu pia mtupeleke mahali. Tournament kubwa hapo ni mtu anaonekana.
Hatusemi ni lazima mfike final, lakini fikeni hata hizo playoffs.
But ni opportunity, itakuwa opportunity poa sana kwa wachezaji, for local players.
For local players. Mimi hata niona ni opportunity ya local clubs kufanya scouting.
Poa sana, poa sana, poa sana. Hiyo ni hapo ukijituma hapo utapata job mahali poa.
Ni open. Very Ushaicheza qualifications za CHAN kabla utoke Kenya?
Kujuza. Nimecheza. Nimecheza against Uganda.
Au ndo waliwatoa?
Uganda walitutoa, walitufunga hata walitufunga na inaitwaje?
Hebu ngoja. Hii ni Uganda gani? Hii ni ile Uganda yako na Paulo ya gazeti.
Kwani kuna kwa Uganda gani Chelsea? Yako na follow gani?
Kuna ile ya gazeti.
Yako na follow gani kwanza naangalia. Gazeti ilifanya?
Zile tuliamkia gazeti, nyinyi ndo headline. Ni hiyo.
Eh?
Nyinyi ndo mlifanya tu kuqualify.
Siulize Paulo.
Nyinyi ndo mlifanya tu kucheza.
Siulize Paulo. Asi hiyo ilikuwa CECAFA.
Ai ai.
Hiyo ilikuwa CECAFA. Hiyo by the way ilikuwa CECAFA.
To be confirmed. Na sio CECAFA ndo qualification ya kucheza CHAN.
Haikuwa ah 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 ah. Sasa yote imechange. Sasa kuna qualifiers.
Lakini hiyo time ilikuwa lakini
Mnacheza. Hiyo time tulikuwa tuligroupiwa na against Uganda. Sisi na Uganda, Uganda katutoa wakaqualify kucheza CHAN.
Paulo akikuja mtatujibu hizi bora tukushinda.
Eh? Paulo eh.
Anyway, we shall continue.
Eh? So
Speaking of good players, Trésor Mputu aliyo mwaka alinominatiwa CAF Player of the Year.
So unaona CAF Player of the Year.
Na alikuwa captain wa DRC.
Hii CAF Player of the Year ni kama hii yenye nani alinominate alipewa ule Salah.
Salah alicheza CAF. Yeye hawezi cheza CAF, anacheza Liverpool. Yes, yeye hachezi local league.
Eh, lakini si lazima hiyo ni ma local players.
CAF ni hii CHAN ni ya local players. Salah anacheza AFCON.
Na nini ndo alinominatiwa? Hapana, alikuwa player of the tournament.
Hiyo ni tournament gani? Labda hizo za huko juu.
Hiyo CHAN Trésor Mputu alikuwa player of the tournament.
Eh, alishinda player of the tournament, alikuwa MVP, akafa akanominatiwa season vile iliisha sasa ball ya kawaida CAF Player of the Year.
Si ndio? Eh, eh. CAF si ndio? Hiyo CAF Player of the Year nani alipewa Afrika? Nani amepewa Afrika last season?
Hata hiyo nao sijui, to be confirmed.
Si ndio kina nani hao, kina nani wanapewa, kina Salah, eh.
Kina Salah
So imagine hiyo time ako TP Mazembe na alinominated kwa CAF.
ananominatiwa kitu kama hiyo.
So unaona hiyo time, so unaona vile hiyo ball ilikuwa na nguvu hiyo time. Walikuwa na nguvu.
Ilikuwa na nguvu.
Alafu ni Africans anacheza ligi ya Afrika. So nakwambia alikuwa mchezaji mkali sana. Alikuwa mchezaji mkali kama alikuwa mpaka wa CAF.
Aliretire mapema.
Aliretire mapema kweli?
Mko only 39.
Last. Ako 39 years ni mapema hiyo.
Ni mapema, mapema sana.
Eh? Hii ni story yake. Nilikuwa napenda kufuatilia story zake, alikuwa na watu wengi.
Wewe ulipata TP Mazembe ikicheza.
Mm.
Nyinyi wale wazee.
Eh, si ni mabuda, si nikwambia mimi nishazeeka. Mm? So ni mchezaji alikuwa mkali. Kwambia mambo ya Arsenal alikuwa mchezaji. So unaona alishinda CAF Player of the Year, alikuwa mchezaji mkali kwa CHAN. So ile hiyo ilikuwa talent.
True.
Na let's hope tutaona talent mingi itajishowcase through hii time tunacheza CHAN hapa Kenya.
Inajishowcase. Na hopefully Kenya sasa itatuweka kwa map. AFCON tunachezaga qualifiers and this and that, but ino mara ya kwanza tunacheza CHAN. Wengine wata argue it's not as big as AFCON, but it's still a big deal.
Ni kubwa.
Juu kuna local player anajua hii local league ndo make it or break it.
Mm. Ndio itataka itatoa kwa noma. Eh.
So breakthrough yako inaweza toka hapo. Na za watu wengi zimetoka hapo.
Eh, kabla hata tuanze kushoot umeniambia kuna wachezaji tutawaambia ni kina nani walitoka tu tukifika tutawaambia.
Tukifika miaka zao. Na some of them walianza hii ikianza 2009 walicheza.
Eh, walicheza. Kama nani alicheza 209? Kama nani alicheza 209, sasa bado anacheza.
Mwenye ambaye sahii bado anacheza ball.
Eh, hiyo 209 eh.
Dioko. Nitabucha hiyo jina, anaitwa, nitabucha hiyo jina ya pili.
Ako country gani sasa? Ndio hiyo
Sahii anacheza Uarabuni, Dioko Kalu, we Kaluyuti, Kaluyuti, ti ti, eh?
Alali. Ako na jina ngumu. Kaliutika. Ni hiyo tu ako Alali.
Kaluyutika.
Ako Alali.
Ako hapana, Al Garanga Garang. Alikuwa Al Ahly akatoka kenda Al, we hizi majina zitaniua.
Eh.
Al Garafa.
Al-Gharafa.
I think ni timu ya Qatar.
Eh.
So unaona. But hiyo time alitoka after CHAN alienda kucheza pia TP Mazembe.
Eh. After CHAN. Eh, so Mazembe pia limedupoa, umedupoa sana.
Na I think, I'm not sure of this record, but ame represent DRC nationally 30 times.
Mm. 32.
30 in his whole career.
30 times hizo ni kidogo.
30. Kidogo aje.
Ni kidogo Chelsea. Game 30.
Aje.
Eh.
30 competition over time. Ka CHAN inachezwa biannually.
Eh.
So amecheza zote.
Eh.
Amecheza AFCON. Yani anytime team inaitwa ameitwa.
Basi amekuwa basi amekuwa ni mchezaji amekuwa na discipline.
So amekuwa that guy.
Hiyo ni hiyo inakushow discipline. Ni mchezaji amekuwa na discipline sana.
Na ameng'ang'ana.
Amekuwa ni mchezaji amekuwa na discipline sana.
Na Uarabuni tunajua kuna do. Kwa hivyo career yake imepay off.
Lakini unajua pia dos kila kitu.
True.
Inataka discipline. Amekuwa na discipline, amecheza Uarabuni, kucheza Uarabuni hizo miaka zote, ni mchezaji mpoa, ni mchezaji mpoa. Ni wengi sana huwezi kuwa na career ka hiyo yake.
True. Na hiyo time coach wao
Eh. Coach wa DRC alikuwa local coach.
wa DRC alikuwa local. Ni jina siwezi pronounce lakini alikuwa local coach.
Eh.
So it works, local coaches pia inafanya kazi.
Eh.
Kenya tunafaa kuexperiment kidogo na local.
Ah, alafu hata Senegal walikuwa na local coach wa kushinda AFCON.
Lakini huko kocha anajua kitu anafanya.
Mm?
Na nimesahau jina yake, nikisahau jina yake mumuita Madrid.
Na alikuwa pia alikuwa defender mkali. Nilimwona akicheza cheza, alikuwa defender mkali.
Au ni watu tunafaa kuwapatia Generation yangu ama siku hizi tunasema you give them the flowers while they are still alive.
Mm.
Mna acknowledge. Kama huyo wa Senegal, huyo Madrid, I forget the name, nikumbusheni hapo kwa comment section. I'm sorry.
Tafadhali.
Huyo mwenye alishinda kikombe ya DRC ya kwanza, hiyo ya CHAN.
Majina zao ni ngumu. Lakini tuandikie hapo kwa
Anaitwa Jean. Hiyo jina zingine sitaweza pronounce.
hiyo jina nyingine weka hapo kwa comment section.
Kwanza hizo ziko na ma accent kwa letters. So au players wa kitambo akina Tresor hawafai kusahaulika. Not just in their own countries. Kwa CHAN kunafaa kuwa na ile honorary mentions.
Watu
Watu wanakumbuka.
Watu wakumbuke.
Hii ndio ilikuwa flagship ya CHAN 2009 ndio imeanza. So kunafaa kuwa na hizo honorary mentions, unakumbuka mali kitu ilianzia. Si ku concentrate on the now. Kila kitu iko na past and you learn from your history.
So ala tuala na hii nini?
Tunalearn na hii. Hata Kenya hata ni kama tumelearn na hii. Si hao walitumia stadium mbili. Hata sisi sahii tunatumia mbili hapa Kenya.
Wali yes.
So
Alafu tena it's niona kubwa sana jinsi ndo tuta nini finals. Yaani ni poa tu CHAN imekuja na vitu poa.
na hiyo final lazima tu put up a show. Simaanishi kwa the actual game peke yake. Ushaona opening na closing ceremony za Club World Cup, World Cup yenyewe na za mnaita nini hizi?
Kweli.
Hizi za Americas, za Europa, hizo vile inakuwaga na performance nini?
Inafaa ikuwe hivyo.
Kenya wafanye kuwe na performance, lakini najua ni CHAN ni ya the whole of Africa, but since we have the privilege ya kuhost CHAN, I would like, and this is personal opinion, I would like ikuwe ni local talent wana perform since ndo tuna host final.
Tufanye kitu kaa hiyo. Ni kitu kubwa. Na ni ya maloko la CHAN.
Juu TZ,
Pia watu local ndio wafanye tu
this is an assumption. TZ na assume pia opening ceremony wataweka talent yao kwenye entertainment industry kufungua. So the same way pia sisi kina Diamond, Mbosso,
Kina Diamond. Sasa sisi tuweke kina nani? Kina Khaligraph. Si ndio?
tuko na list, tuko na Khaligraph, BN sahi ako tour Europe, kina King Kaka, kina Arrow Boy.
King Kaka, Utaki Stupid Boy?
Stupid Boy ni nani?
Jibag na Jack. Utaki Jibag na Jack.
Hao ni nani?
Oh, hujui huyo? Na kuweka wimbo yako msikie.
Hao ni nani?
Na kuweka wimbo yako msikie kidogo.
Akina Sanaipei, tuko na talent, mnaweza hata toeni watu za archives, watu akina Red Sun, akina Nonini tu, let's put up a show.
But tuko na kina Jua Kali. Kina Jua Kali, Nonini lakini iko Kenya. Nonini alihamia States ama?
Akiitwa performance ya kitu kubwa hivi atakata. That is up to him, but let's put up a show, let's show them what we are made of.
By the way, by the way.
Si hii kupelekana back and forth online. Let's show them what we can do.
Aya, hiyo mwaka nani alishinda CHAN? Alishinda CHAN hiyo 29.
DRC. Democratic Republic of the Congo.
Trésor Mputu, Republic of So edition ya kwanza ni DRC walishinda.
Imagine.
Hiyo ilikuwa poa. Alafu mniambia ilikuwa imekawia sana kushinda.
Walishinda mpaka Libya.
Nishacheza against Libya, pia Libya si wabaya.
So bye hivyo.
Wanajua bora sijui nini mbaya. Labda pia ni hizo marango zao za ma country of fight fight. Inarudishaga vitu nyuma sana.
Ina
Inarudisha vitu nyuma sana.
unakuwa na vitu nyingi sana kwa kichwa. But Ghana, ngoja, nickname ya Ghana ni
Ghana.
national team.
Wanajitaga nani? Ghana by the way wanajitaga Black Stars.
Flag yao, flag
Black Stars, Black Stars. Ghana wanajitaga Black Stars.
Knowledge yako iko sawa.
The
But kwa hiyo ya 2009, umesema Black Stars walikuwa na what waliita the most promising squad.
Walikuwa favorites.
Au ndo walikuwa na the most promising. Walikuwa na the youngest na squad very young, but ilikuwa na experience kidogo. Walikuwa wamecheza cheza.
Walikuwa na coach mzungu hiyo time. Hiyo time ya finals coach alikuwa mzungu.
Walikuwa mzungu, walikuwa kwa head coach alikuwa mzungu.
Na coach wa DRC unaona?
Local. Alikuwa former player wa team za DRC.
I think it's high time pia sisi Kenya tuanze kupatia makochi wetu hizo chances za kutuguide.
Sahii upewe chance ya kuvote coach wa Harambee na ikwe coach local, unaeka nani?
Mama tano.
Over Zico? Hey, leo umeruka Zico.
Dakika matano, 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 dakika matano. Hakuna kuna discipline nyingine nadhani watu watacheza ball poa.
Kwa nini?
Zico matano anakuwa assisted na Zico. Lazima Zico ako kwa technical bench.
Zico anajua kuassist kweli?
Anajua?
Anajua kuassist kweli? Anajua
Si ni assist goal, ni assistant goal.
in name. Anywho. So DRC walishinda na local coach. Ghana walikuwa runners up na foreign coach. But walikuwa na the most
Promising tournament.
impressive
Walikuwa favorites?
Goalkeeper. Si top goalkeeper wao ndo alikuwa the most impressive throughout.
Oh, Ah, hiyo ni sawa kabisa. So tunaimalizana DRC walishinda hiyo nini ya 2-0.
They won 2-0. The Leopards won against the Black Stars.
2-0. So sisi unaonaje nini? Sisi unaona nani kikosi nasikia inaitwa hii weekend.
Yes.
Unaona nani ataitwa?
Nani ataitwa?
Kama goli.
Hata
Goli unaona nani anampenda? Nani unaona huyo kocha ameamini ule Faruk ako Bandari sana.
No hiyo.
Eh, anamchezesha chezesha, amempata, amemwamini. Yeye ndo naona yeye ndo atacheza. Atacheza CHAN.
Speaking of local coaches, congratulations to the lion himself, ameenda kwa the lion hearted team.
Ameenda KCB.
Mhm.
Eh.
Ametoka Tanzania, amerudi nyumbani KCB.
Na sasa hao makocha wadogo wataenda wapi? Lion asharudi tena KCB sasa.
Hao
Makocha wadogo.
Makocha wadogo ndo wanafaa kwa maassistant.
Hapana.
Okay.
Eh? Tena asharudi Lion.
Haezi rushwa. Huwezi mrusha tu kwa mdomo ya lion hivyo.
Lion mimi nilidhani ana retire, lakini ni congratulations ameenda KCB. I hope atadupoa huko next season.
Mi nahope atapoa coach. Mi naona key ni kumpatia space ya kufanya kazi yake, apewe space. Unajua pia ametoka timu ya ofisi ameenda timu ingine ya ofisi.
So apatiwe chance. Hiyo KCB KCB, by the way, KCB next season pia kwa hapo juu wajaribu wa reward manage wa reward management yao.
Apewe chance afanye kazi yake. Wang'ang'anie washinde.
Ni timu imekuwa ikiwa poa sana hii Kenya. Ni one of the best teams. Ni one of the best teams, ni one of the teams imekuwa na management inashughulikia wachezaji vipoa. So next season please mjaribu.
It's one of the few teams zenye hatujasikia kwa ground ati wachezaji hawalipwi.
Eh, kweli hawalipwi, eh, kweli. So next season wa reward management yao.
Hii ingine ya ofisi inacheza playoffs za kushuka. Anyway, that is beside the point. Squad ya CHAN. Kenye McCarthy alifanya hii wakienda Morocco worked.
So wachezaji wengi watacheza ni wale walichukua huko Morocco.
Unaona hivyo? Naona hata make too many changes.
Hata make too many changes.
But mi personally kuna watu ninge drop nipatie newer faces. Kaa nani Talanta wameshuka. That one I'm actually sad about. Wako na talent. Nini wao?
Ule left alikuwa anaitwa anafaa kuwa kwa team.
Left back wao Oruko. Huyo afai kushuka na Talanta team. Wa scouting agents, TMs, macoach mnatuwatch, mnatusikiza. Oruko, that is a player and a half.
Ni left back mpoa.
Hey, ana fight.
Alicheza poa. Alicheza poa.
Huyo ndo anafaa kuitwa.
So unaona ataitwa na unajua
Mimi personally ningesema itwe national team.
national, si ndio?
Aende acheze. Yeye akienda acheze vile hizi games amekuwa anacheza za league.
Eh. But I prefer but me I guess wataita Abud hapo.
Yeye ni sure bet kuenda.
Wataita Abud.
Abud unaona anaitwa sahii juu ya ile juu amecheza for long ama juu anaweza cheza ama ni juu alibuild brand yake.
Abud atacheza.
Anaitwa ni in name ama anaitwa juu ya kitu bado sahii anaweza fanya.
Ni kitu unaona ni kitu anaweza fanya juu si bado hata polisi anachezaga. So ni kitu labda anafanya. But ni mkali.
But jina yake is not the most prominent police.
Eh. But amekuwa coach pia mimi sielewagi mako. Labda coach anaona vitu different yenye si hatuoni.
True. Macho yake ni tofauti, anajua kitu anatafuta.
Ni kweli anatafuta. Nani?
Unaona kama Austin ataitwa.
Oh, Austin lazima.
Lazima.
Lazima ataitwa.
Bajaber.
Hata huyo sasa, huyo si ndio huyo sasa.
Si ako injury.
Eh?
Si ako injury.
Atapona bado, si tuna wiki kama 7. Bajaber hao ni watu watakuwa kwa team, Austin. Kuna huu kijana Muguna sasa sioni kama ataitwa.
Muguna unaona ataitwa? Kwa nini?
Sababu hata polisi hakuwa anacheza.
But second chances hutoka anywhere.
Hajakuwa kucheza. Ah, but sioni akiitwa. Sioni akiitwa.
Huyu ni akiitwa.
Eh.
Huu nani? Top scorer wa Tusker.
By the way, pia alikuwa na injury na amerudi. Lakini kuna top scorer wa nini? Kijana Kakamega Homeboyz alimaliza na 17 goals. Na then yeye ndo ata lead the lines kwa hii tournament ya
Unaona kama Mandela ataitwa?
Mandela.
Brian.
Brian Mandela. Mandela.
Nimesahau anachezea timu gani but anacheza vizuri, ni defender.
Bwana Mandela siku ile ako SA sijui.
Yuko nje?
Eh, anakuwa SA. Amekaa amekuwa SA sana.
Awa, lakini wakuja wa watch. Najua some of our international players kuna wale already wako home. Hatutajaja majina. Waende wa watch hizi game. Waende wa support.
Wa support local.
Jota kuongelesha hao local players. Unajua unaona huyu alitokaga Gor akaenda Europe na sasa amecheza huko. Yaani atacheza huko mpaka iishe. Waende wapeane nini?
Anyway. Hebu nyinyi mtu ambie mnafikiria kina nani wataitwa?
Unafikiria nani ataitwa? Juu tuseme ukweli kuna politics kwa ball but mnafikiria nani ataitwa na ungetaka nani aitwe
Ama nani tumesema ataitwa? Nani ama tumesema nani anaitwa unaona hataitwa?
ama hafai kuitwa?
Eh.
Tupatie reasons.
But tutapeana rundown ya squad. Si kuna inatoka this weekend, hopefully. And then support Mozzart Bet final this weekend.
Iko Sunday ama Saturday?
Saturday, Saturday. Eh. Sunday ni elections za Ingwe.
So edition ya kwanza ya CHAN tumemaliza, ilichezewa
Iseme na French.
Cote d'Ivoire.
Voix.
Eh?
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire, na winners walikuwa
Pia sema hiyo na French.
DRC.
Ah, in full.
Democratic Republic of Congo. Di Congo.
Almost there. Tutasonga na hiyo. Aya, sasa tujibu. CAF CHAN inamaanisha nini?
CAF ni Confederation of
Ulicheza qualifiers. Unafaa wewe ulikuwa unacheza Ni confederation, yes.
Of African Football. Of African Football.
Okay. Aya. CHAN in full. Sahii tunaita nini? Tunasema watu wanaenda kucheza nini? In full. Sema mpaka jina ya sponsor. Juu iko Total.
Sponsor ni Total. Hiyo cha Tanzania show next.
Ah,
Tumemaliza na CAF. Sasa CHAN Tanzania show next.
Utakuwa ushaona online.
Eh? Hebu nisaidie.
Utaona kwa comment section.
Ah, pia wewe nisaidie.
Total Energies African Nations Championship.
Hiyo ni CHAN.
So CHAN ni Championships of African Nations. So ni in reverse, but in full ni in English tunai
Championship of African Nations. Waambie CHAN inamaanisha.
Championships of African Nations. Tunasema Total Energies juu waliamua kushikilia tournament mzima, they sponsor it and we are very grateful. So Total Energies African Nations Championship. Normally utasema ANC. Lakini ANC ni part ni South Africa. But CHAN so ni Championships of African Nations.
Thanks.
Thank you guys. Tuambieni nini ingine tumesahau kusema kwa hii edition ya kwanza ya CHAN. We'll be back with edition 2. Hatutasema lini, but stay tuned, watch out.
Na msisahau by the way, mafano wetu wa TikTok tunawashukuru sana. Mafano wetu generally, but TikTok tunawashukuru sana. Tumefika 1000 followers.
Tumehit 1000 a few days ago.
So Tunawashukuru sana.
thank you.
Msichoke kutusupport tafadhali. Tuko hapa juu yenu.
Imagine. Nyinyi tu, nyinyi ndo mafuta yetu.
Ukiona video una like, una subscribe, una share, Una comment.
Una share. Na pia one more thing. Comment mtaa yako. Tunaweza pull up kuongea na nyinyi kuhusu hizi vitu za CHAN.
Kidogo. Hizi za CHAN,
Tuta pull up. Commentini mtaa yenyu, mtuambie base yenyu mali mnakaa.
Tuanze kwenda kwa mabase by the way. Tuambieni hapo wewe ni wa mtaa gani tukuje.
Hizo zenye unaambia watu wasikule jaba, tuta pull up.
Tutakuja.
Thank you guys. Bye.
Bye.